Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Aliimba Rich Mavoko na kusema kwamba mapenzi upofu, na hicho amini kwamba siku zote hakuna mtu ambaye anaweza kupingana na kitu kama hicho. Pia vilevile tambua kabisa kwamba mapenzi majani popote yanaota. E bwana, nakumbuka katika remix ya nyimbo ya Fresh ambayo aliifanya Fid Q, Diamond pamoja na Rayvanny, na Diamond alisema kwamba nasikia anaitwa Baba Abduli, kweli mtaani kuna mambo. Na hiyo ilikuwa ni kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikihusishwa na kusema kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kupata mtoto na Hamisa Mobetto, na hivyo Mondi alikuwa akikanusha uvumi kama huo. Lakini leo hii nakukumbusha mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto ni wapi yalianzia. E bwana, kama nakumbuka vile pale ambapo walitoa nyimbo ya Karanga, hapa ambapo Rayvanny alikuwemo ndani ya nyimbo hiyo Chambua Kama Karanga, ambapo hiyo nyimbo ilifanya vyema kabisa na Hamisa Mobetto alikuwa moja ya video vixen ambao walihusika katika ngoma hiyo. Kwa hivyo ni nini baada ya hapo kilichoendelea, mimi na wewe hatujui, lakini matunda yake ndiye Abduli anayefahamika mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Hayo ndiyo matunda ya ile nyimbo. Baada ya hapo wawili hao walifall in love na kuanza mahusiano. Lakini ni nini kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha? E bwana, siku zote nimekuwa nikipenda kusema kwamba lisemwalo lipo kama halipo laja. Hivyo basi amini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha kuna fukuto la chini ambalo bado halijawekwa wazi na rasmi, ambapo siku zote vitu si kila kitu lazima utaambiwa. Vitu vingine mwenyewe utaona wanakwambia hujui kusoma, hata picha huoni. Leo hii naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kurudiana rasmi na Tanasha na Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenza, na hivyo amini kabisa kitu hicho kinaendelea kama kawaida. Lakini nakukumbusha kwamba zilivuja chattings na video na voice note ambazo ziliwahi kuonesha kabisa moja kwa moja kwamba Hamisa alikuwa amekwenda kwa mganga kwa ajili ya kuweza kurudisha penzi lake baina yake yeye na Diamond Platnumz, na kusema kwamba ikiwezekana ajengewe nyumba. Na mimi naweza nikasema moja kwa moja mganga wa Hamisa ni kiboko na anafanya kila kitu kama vile ambavyo walikuwa wamekubaliana na mteja wake, ili hali kabisa leo hii tunaona Diamond Platnumz amerudi katika au amerudisha majeshi kwa Hamisa Mobetto. Lakini nakukumbusha na kusema kwamba hakuna kitu ambacho kiliweza kumfanya Diamond Platnumz au kitu chochote kile ambacho kingeweza kumfanya asiweze kuhudhuria EP ya mpenzi wake iliyofanyika nchini Kenya, Mombasa. Lakini zilitokea sababu ambazo kila mmoja alianza kujiuliza, lakini bila kupata majibu kwamba ni nini kimetokea. Lakini inaonekana moja kwa moja swala hilo lilianza pale ambapo Esma Platnumz alimposti Hamisa Mobetto katika ukurasa wake wa Instagram, na tunatambua kabisa kwamba wawili hao hawakuwa na mawasiliano mazuri kwa kile ambacho kiliaminika baada ya kuvujisha zile voice note na masuala mazima ya chatting za kwa mganga. Lakini Esma Platnumz alimposti Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile Hamisa Mobetto akaja kumposti Esma Platnumz. Hapo ndipo sakata lilipoanzia. Kwa hivyo naweza nikasema Tanasha Donna kwa hivi sasa hana chake, na Madale White House pale ni mali ya Hamisa kwa mara nyingine. Hamisa amefanikiwa kumtoa Zari the Boss Lady, na kwa sasa tena anarudi kwa kasi ya juu kwa ajili ya kumtoa Tanasha Donna. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Lakini kwa hivyo bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.